Ni jukumu letu kukupatia zote habari kutoka Kili FM TV. Chini ya video hii maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yabonyeze, then kengele ibonyeze pia. Asante sana. Mimi natumaini kwamba uko poa kabisa, nikiwa namaanisha buheri wa afya. Kuendelea basi kuenjoy maisha kama kawa. Karibu sana.
Inauma, inaumiza na inasikitisha sana kuona aliyekuwa kiongozi ambaye ni msaada na nguzo katika nchi kwenye wizara fulani anafariki dunia. Lakini yote ya yote ni mipango ya Mungu. Wanasema mipango ya Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kuipangua, na kazi ya Mungu haina makosa. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa nyingine ya kifo cha mmoja wa mawaziri. Mtazamaji wa Elimu Media, nikukumbushe kazi yetu ni kukuletea wewe habari na taarifa zote zinazotokea toka ndani ya nchi, nje ya nchi. Wanadamu wote bado tumebaki tukijiuliza siri ya kifo, lakini mpaka sasa hakuna ijuae. Kifo kimebaki kuwa fumbo zito vichwani mwetu. Kwa Tanzania tunaendelea kumshukuru Mungu kwa juhudi za rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kipindi kile kuitaka nchi nzima kufanya maombi ya pamoja, kila mtu kwa imani yake, kwa siku tatu kumwomba Mungu atukinge na kutuondolea ugonjwa mbaya unaoitesa dunia mpaka hivi sasa, ugonjwa wa COVID-19 Corona. Na Mungu akajibu maombi kwa kutuondolea ugonjwa huo, ikiwa mpaka sasa dunia ina maswali, Tanzania imewezaje kuishinda corona? Hakika yote yanawezekana kwa maombi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa hili pia tunamshukuru na tumsifu sana Rais JPM. Tukiwa wa Afrika wote ni wamoja. Mezani mwetu imetufikia taarifa mbaya ya kusikitisha ya kufariki kwa mmoja wa aliyekuwa waziri wa usafirishaji kwa ugonjwa wa COVID-19. Taarifa hiyo ya majonzi na kuhuzunisha imetufikia kutoka kwa serikali ya majirani wetu nchi ya Zimbabwe, ambao wanasikitika kutangaza kifo cha waziri wao wa usafirishaji, Minister of Transport Joel Biggie Matiza. Taarifa hiyo inasema kuwa waziri huyo wa usafirishaji wa Zimbabwe Joel Matiza amefariki dunia Januari 19, 2021 katika hospitali ya St. Anne's Harare alikokuwa akitibiwa ugonjwa wa corona COVID-19. Viongozi mbalimbali wakubwa nchini Zimbabwe na viongozi wengine wengi wa Afrika, ikiwa pia toka Tanzania, wametuma salamu za pole kwa serikali ya Zimbabwe kwa kuondokewa na mtumishi wao ambaye alikuwa nguzo kwa wizara ya usafirishaji. Ubalozi wa Tanzania Zimbabwe umesema kuwa Joel Matiza alikuwa ni mtumishi anayejituma sana na ameiletea maendeleo makubwa nchi yake ya Zimbabwe. Pia vyombo vya habari vikubwa Afrika vimetangaza habari ya kifo cha waziri huyu, huku kwa Zimbabwe tu huyu akiwa ni waziri wa nne kufariki dunia kwa COVID-19. Mtazamaji wangu, wa Afrika wote tukiwa ni wamoja, na mara nyingi tukiwa tunaona viongozi wa nchi hizi wakishirikiana vema, basi ni sahihi kutoa pole kwa wenzetu wa Zimbabwe kwa kumpoteza waziri wao. Unaweza kuandika pole zako hapo chini kwa majirani zetu wa Zimbabwe. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 17 wa hapa hapa.